Wananchi kwa ujumla hapa Tanzania wanatakiwa wafahamu kwamba kuna tofauti kati ya maziwa mama na maziwa ya mengine mbadala, maziwa ya kopo, ya ng'ombe na mengine kama hayo. Kwa ufupi ni kwamba tunasema kwamba kuna tofauti, lakini si kubwa sana hata hivyo. Ila cha msingi ni kwamba maziwa ya mama hayana mbadala. Tofauti inakuwepo tu kwa upande kwamba maziwa haya ya tofauti na ya mama kunakuwa na virutubisho ambavyo katika kutengeneza haya mengine mbadala haviwezi kupatikana. Kwa mfano, kuna madini joto ambayo kama potassium, kama calcium ambayo yapo katika maziwa mengine, lakini kwa mama yapo katika kiwango ambacho ni sahihi mtoto anatakiwa apate. Kuna vitu vingine kama kalori, kuna vitu vingine kama protini, kuna kama mafuta fats, vipo katika kiwango ambacho kimetengenezwa kwa usahihi katika maziwa ya mama. Kwenye maziwa mengine hayo yako katika kiwango ambacho ni tofauti kidogo, ila tunasisitiza tu kwamba mtoto anapozaliwa ile miezi 6 ya kwanza apate maziwa ya mama. Basi kunakuwa na tofauti au kunakuwa na shida ambazo zinasababisha mtoto akose maziwa ya mama. Kwa mfano, kama mama ana matatizo, maziwa yanauma, yamevimba au yana vidonda, basi tunasema mama asimnyonyeshe mtoto. Kwa ufupi ni kwamba maziwa ya mama faida zake ziko nyingi. Kitu cha kwanza ni kwamba kunakuwa na uhusiano mkubwa kati ya mama na mtoto. Kile kitendo tu cha wao kuwa pamoja kinafanya mama ajisikie vizuri na mtoto pia anajua kwamba niko na mtu. Hiyo ni faida moja hapo. Cha pili ni kwamba kuna vitu ambavyo ni nature tu tunasema ambavyo mtoto kwenye maziwa kuna kuwa na vitu anavipata tofauti na mtoto ambaye hajanyonya maziwa ya mama. Kwa mfano, IQ au akili ya mtu ambaye amenyonya vizuri maziwa ya mama inakuwa tofauti na yule ambaye hakuyapata. Tuseme tu watu ambao ndio mara ya kwanza kupata mtoto kidogo wanakuwa na wasiwasi na uhusiano kati ya wao na wenzao, tuseme wanaume zao, kwamba akinyonyesha mtoto basi kutakuwa na mabadiliko ya kimwili, labda yale maziwa kidogo yanaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo mwanamume yule anaweza akamkimbia. Kwa hiyo sababu nyingine ni ile tu ya kisosho zaidi kwamba wanaacha kunyonyesha mtoto kwa sababu ya kulinda ule uhusiano wao au ndoa kwa ufupi ni hiyo. Lakini kingine ni kwamba kuna kuwa na kazi pia. Unakuta mama saa nyingine anafanya kazi ofisini na anatakiwa awepo muda wote, labda masaa 24, labda amejiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaona amwache mtoto ili alinde kibarua chake kwa ajili ya kupata maslahi ya kila siku. Hiyo nayo ni sababu nyingine.